بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Leo ikiwa ni tarehe 27 mwezi wa Rajab mwaka wa 1440, katika darsa ya kitabu التجريد الصريح لأحاديث الجامع الصحيح المشهور بمختصر الزبيدي للإمام زين الدين أحمد بن أحمد ابن عبد اللطيف الزبيدي رحمه الله. Tulianza katika vikao vilivyopita kusoma kitabu Saum katika mukhtasar hii ya Sahih al-Bukhari, kafikia hadithi man anfaqa zawjayn fi sabilillah ila akhirih. ثم قال الإمام الزبيدي رحمه الله: وعنه رضي الله عنه، أي عن أبي هريرة رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إذا جاء رمضان فتحت أبواب الجنة. قال: وفي رواية عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إذا دخل رمضان فتحت أبواب السماء وغلقت أبواب جهنم وسلسلة الشياطين. حديث يا أبي هريرة رضي الله عنه، Mtume صلى الله عليه وسلم asema: إذا جاء رمضان فتحت أبواب الجنة، أي إذا دخل شهر رمضان، unapoingia mwezi wa Ramadhan, futihat abwabul janna, milango ya pepo hufunguliwa yote. Na hii ni kuonyesha fadhila kubwa Allah subhanahu wa ta'ala ameupa mwezi wa Ramadhani, kuwa sio kama miezi mingine iliyobakia, bali huu mwezi Allah subhanahu wa ta'ala ameufadhilisha mpaka kufikia milango yote ya peponi kufunguliwa na kuwa wazi, ili watu wazidi kujibidiisha katika kufanya amali za kheri katika mwezi wa Ramadhani. Na katika riwaya nyingine, futihat abwabu as-samaa. وهنا يحكي أبو هريرة رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم أخبرهم أنه إذا جاء شهر رمضان فتحت أبواب السماء عند قدومه حقيقة. أبو هريرة رضي الله عنه atunukulia kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kuwa amewapa habari unapokuja na kuingia mwezi wa Ramadhani, milango ya mbinguni hufunguliwa hakikatan kwa ujio wa mwezi wa Ramadhani. Na hii ni katika hali ya kuukaribisha mwezi huu mtukufu, wa tarhiban bihi fil mala'i al-a'la, karibishwa huu mwezi juu kwa malaika, wa i'laman lil malaikati bidukhulihi, Na ni kama kuwajuza malaika kuwa umeingia mwezi wa Ramadhani. Wa ghulqat abwabu jahannam, ay ghulqat abwabu jahannam 'ani as-saimin, milango ya jahannama hufungwa kwa wale watakaofunga katika mwezi wa Ramadhani. Faman mata minhum qa'iman bihuquqihi walwajibat allati alayhi kana min utaqa'i Ramadhan. Kwa hivyo yeyote anayefariki katika mwezi wa Ramadhani akiwa atekeleza haki za mwezi wa Ramadhani kisawasawa, yaliyomwajibikia yeye katika mwezi wa Ramadhani ayatekeleza, basi huyu atakuwa katika wale walioachiliwa huru na moto katika mwezi wa Ramadhani. Wasulsilat ash-shayatin, wasulsilat ash-shayatin ay shuddat bis-salasil ومنعت من الوصول إلى بغيتها من إفساد المسلمين بقدر الذي كانت تفعله في غير رمضان. Mashetani unapoingia mwezi wa Ramadhani hufungwa kwa masilisili, na hii haimaanishi kuwa hawapo wala hawawahadai watu, la, wapo, lakini kile kinachofanywa ni kama mtu yuatembea akiwa hakufungwa kisha akafungwa. Anapofungwa ule mwendo wake utakuwa ni mchache, sio kama akiwa hakufungwa. Kwa kile kilichoko ni kuwa wapunguzwa yale makali yao kwa kufungwa silisili, wakazuiliwa kutokamana na kufika katika malengo yao ya kuwaharibu Waislamu kama vile walivyokuwa wakifanya katika miezi mingine usiokuwa mwezi wa Ramadhani. Kwa mashetani wapo, lakini hufungwa kwa silisili ili kupunguza ile kasi yao, wasio watakwenda haraka katika kuwapoteza kama vile wanavyofanya katika miezi mingine. وفي الحديث فضل شهر رمضان وكثرة رحمة الله تعالى وعفوه فيه. Na katika hii hadithi muna fadhila ya mwezi wa Ramadhani na rehma nyingi za Allah subhanahu wa ta'ala na msamaha wake katika mwezi huu wa Ramadhani. Allah subhanahu wa ta'ala akikuneemesha kufikiwa na mwezi wa Ramadhani, ujue ni neema kubwa amekupa Allah subhanahu wa ta'ala kwa fadhila nyingi zilizoko ndani ya mwezi huu. Itumie fursa inapoingia Ramadhani, jiambie nafsi yako kuwa huenda ikawa ndiyo Ramadhani ya mwisho, sitopata nyingine kama hii. Kwa hivyo ujipinde katika ibada na kujikaribisha kwa Allah subhanahu wa ta'ala kwa kadri ya vile utakavyoweza, na uweke nia sadiqa kabla ya kuingia kwa mwezi wa Ramadhani. Uwe utaweka nia ya ukweli ya kujiwekea ibada nyingi utakazozifanya katika mwezi wa Ramadhani. Hata usipozifanya, Allah subhanahu wa ta'ala atakulipa kwa nia yako. Faman hamma bihasanatin falam ya'malha kutibat lahu hasana kamila. Mtu akiwa na hamu ya kufanya jema, ana nia ya kufanya jema, kisha kutokee sababu asilifanye lile jema, ataandikiwa jema kamili, na akilifanya ataandikiwa mara 10 yake. Man jaa bil hasanati falahu ashru amthaliha. Kwa hiyo mwezi wa Ramadhani ni mwezi adhimu. Allah subhanahu wa ta'ala ameufadhilisha juu ya miezi mingine ya mwaka. Ni fursa kwa kila ambaye Allah atamfikisha katika mwezi kama huu ajibidishe sana Katika kufanya ibada. Qala an Ibn Umar radhiyallahu anhuma qala سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول: إذا رأيتموه فصوموا وإذا رأيتموه فأفطروا، فإن غم عليكم فاقدروا له، يعني هلال رمضان. Mtume sallallahu alaihi wasallam baada ya kuwa Allah subhanahu wa ta'ala amefaradhisha kufunga mwezi wa Ramadhani, akatufundisha sallallahu alaihi wasallam namna ya kujua kuingia na kutoka kwa mwezi Ramadhani. Akasema, idha raaitumuhu fasumu, mkiuona mwezi fungeni. Wa idha raaitumuhu faaftiru, na mkiuona mwezi, bimaana sasa twenda kwenye nini? Shawwal, basi ndio mwisho wa kufunga, mufungue. Ay la tabda'u siyama Ramadhan hatta taraw hilalahu, bimaana msianze kufunga mwezi wa Ramadhani mpaka muone mwezi muandamo. Wala yantahi siyamu wa yuftaru illa inda ru'yati hilali Shawwal, na haimaliziki ibada ya saumu na watu kufunguza saumu zao na kufungua na kuingia katika masiku yao ya kawaida mpaka watakapouona mwezi muandamo wa Shawwal. Fayu'lamu dukhulu ash-shahri al-qamari biru'yati al-hilal, mwezi wa kufuata muandamo wa mwezi hujulikana kuingia kwake na kutoka kwake kwa kuonekana mwezi muandamo. وفي هذا الحديث يوضح النبي صلى الله عليه وسلم أنه لا يصام رمضان إلا إذا رؤي الهلال. Na katika hadithi hii Mtume sallallahu alaihi wasallam atuwekea wazi ya kuwa haufungwi mwezi wa Ramadhani mpaka watu watakapouona mwezi muandamo. Wakadhalika la yantahi as-siyamu wa yuftaru illa inda ru'yati hilali Shawwal, kama vile watu hawamalizi ibada ya saum na kutoka katika mwezi wa saum kufuturu mpaka watakapouona mwezi muandamo wa Shawwal. Fa in ghumma alaykum faqduru lahu, ay fa in mana'a min ru'yati al-hilali sahabun aw ghuyumun, ikiwa kutakuwa na kizuizi kwenu nyinyi msiuone mwezi muandamo, na hii ni tarehe 29, maanake 30 hatuhitaji tena kuangalia mwezi kwa sababu siku zimetimia, lakini 29 kuamkia 30 ya Shaaban watu watizama mwezi mwandamo. Ikiwa kutatokea kuwa kuna kiwingu kimezuia watu kuuona mwezi au watu hawakuuona mwezi kwa sababu yoyote ile iliyowazuia katika sababu ambazo zajulikana, kwa mfano kiwingu au vumbi au kukawa kuna mvua. Wa khafiya alaykum hilalu awwali Shawwal, ikawa imefichikamana kuuona mwezi mwandamo wa tarehe 1 ya Shawwal. Walam tarawhu, iwe hamkuuona ule mwezi, la mfano ni Shaaban au Shawwal. Faatimu Ramadhana wa siyamahu 30 yawman, Mutafunga mwezi wa Ramadhani siku 30, na ikiwa ni Shaaban mutakamilisha siku 30, kisha tarehe 1 itakuwa ni mwezi wa Ramadhani, katika pande zote mbili, kuingia na katika kutoka. Wa fil hadithi al-amru bit-ta'akkudi min ru'yati al-hilal 'inda bid'i Ramadhan au al-intihai minhu. Na katika hii hadithi muna amri ya kutiliwa mkazo kuhakikisha kuuona mwezi wa Ramadhani wakati watu wanapotaka kuingia kufunga, na kuuona mwezi wa Shawwal wakati watu wanapotaka kutoka katika ibada ya somo. Hapa kuna faida katika rehma za Allah subhanahu wa ta'ala juu ya waja wake. Min rahmatillahi liibadihi ja'ala mawaqita ba'd al-ibadat kas-salati was-siyam tu'rafu bi umurin tabi'iyyatin yashtariku fiha an-nasu jami'a. Katika rehma za Allah subhanahu wa ta'ala kwa waja wake amejalia nyakati za baadhi ya ibada kama vile sala na somo, nyakati zake zajulikana kwa mambo ya kawaida ambayo kila mmoja katika Muislamu waweza kushirikiana katika kujua. Mwezi wa Ramadhani hauhitaji mtu mwenye elimu kuuona ule mwezi, bali mtu yeyote aweza kuuona ule mwezi, wala haihitaji jambo lolote kubwa eti ende mahali mtu akasomee lile jambo ndio awe mtaalamu wa kuuona mwezi muandamo ama mwezi wa kutoka kwa Ramadhani. La, ni jambo ambalo kila Muislamu ambaye ana macho mawili aona vizuri aweza kuona akajua kuwa mwezi wa Ramadhani umeingia. Fasiyamu buniya ala ru'yati alhilal walhilalu yarahu an-nas. Somo ya Ramadhani imejengewa juu ya kuuona mwezi, na mwezi watu wauona, na sheria haikutukalifisha sisi kuanza kutafuta ilmu ile wanaoita sio ilmu ya aina gani ile, kuwa eti wasoma sio watumia mashini gani kutizama. Nahnu ummatun ummiya la naqra wala naktub, kama alivyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hatuhitaji hivyo vitu. Kwa asitoke mtu hapa amevumbua chombo cha uona mwezi siku mbili kabla, kisha akaambia watu Ramadhani ishaingia, walazimisha. La, si walazimisha watu kuingia. Na sisi masha Allah, watu hawateti kuhusu mwezi wa Ramadhani, yani watu hawateti kuhusu kuandama kwa mwezi na kutoka mpaka ifike Ramadhani. Sasa hivi Waislamu hawana habari kuingia wala kutoka kwa miezi yote ya Ramadhani ya mwaka. Inapofika mwezi wa Ramadhani ndio mwanzo tuanza kuteta sasa, umeonekana au haukuonekana. Na haya maneno nimeyazungumza huko nyuma siku nyingi, sitaki kuyarejelea hapa nikarefusha. Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam alivyotufundisha ni kuwa mtu asiingie katika ibada ya somo ya Ramadhani mpaka uonekane mwezi, uonekane, na asitoke katika ibada ya somo mpaka mwezi uonekane. Ukishaonekana mwezi basi. Wayura walhilalu yarahu an-nas wayura fi al-hadar kama annahu yura fi al-badiya, وهذا من التيسير ورفع الحرج على الناس. Mwezi huu waonekana katika miji kama vile waonekana vijijini, na watu wote wauona. Na hii ni katika wepesi wa hii dini na kuondolea watu uzito. فإذا لم تثبت رؤية هلال رمضان في 29 من شعبان فعلى المسلمين إكمال شعبان 30 يوما. Ikiwa imetokea kutothubutu kuonekana kwa mwezi wa Ramadhani tarehe 29 ya Shaaban, basi ni juu ya Waislamu kukamilisha Shaaban 30. Wa idha lam yura hilalu Shawwal wajaba ikmalu shahri Ramadhan 30 yawman. Na ikiwa mwezi muandamo wa Shawwal hautaonekana tarehe 29 ya Ramadhani, basi watu watatimiza mwezi wa Ramadhani. Na sio lazima iwe kwa sababu huu ni 29 ijayo itakuwa 30, si lazima. Ama kwa sababu hii ni 30 ijayo ni lazima iwe 29, si lazima. Allah subhanahu wa ta'ala ndiye anayepeleka huu ulimwengu. Akitaka itakuwa hivyo, na asipotaka itakuwa vile anavyotaka yeye. Kwa hiyo watu watakamilisha mwezi wa Ramadhani siku 30 ikiwa mwezi haukuonekana tarehe 29. Na hapa kuna masala ya kuwa pengine mtu amefunga yeye na mwezi wa ulimwengu na mwenzake amefunga na mwezi wa nchi yake. Sasa siku ya pili yule mwenzake akiuona ule mwezi, sema wauona mkubwa kweli ule mwezi mkubwa. Hadha thabata an nabii sallallahu alaihi wasallam annahu min ashrat as-saa, katika alama za kiyama, an yura al-hilal, kuonekane mwezi muandamo, fayuqalu hadha hilalu al-bariha, au kama qala alayhi salatu wassalam. Watu watasema huu ni mwezi wa jana, si wa leo, siku mbili. Na hii ni katika alama za kiyama, kuwa mwezi muandamo utakuwa ukionekana mkubwa, wala sio hoja. Kwa usimsimamishie mwenzako hoja kwa jambo kama hili ambalo Mtume sallam amelizungumza kwa namna hii. Almuhim, ilikuwa sitaki kugusa hapo, najua nitarefusha maudhu, lakini mwezi wa Ramadhani waingia kwa kuonekana mwezi tarehe 29 Shaaban. Ikiwa haukuonekana, watu watatimiza Shaaban 30, na kutimiza 30 hakuna haja tena ya kujisumbua kuwa mwezi unaonekana ama kuonekana, tayari ushaingia mwezi wa Ramadhani tarehe 1 baada ya kutimiza 30. Na ikiwa mwezi wa Shawwal haukuonekana 29 Ramadhani, watu wakatimiza 30, moja kwa moja siku inayofuata itakuwa ni tarehe 1 ya Shawwal. Wa idha thabata ru'yatu hilali Shawwal wa qad madha min an-nahari ba'dhuhu. Kwa mfano tarehe 29 Ramadhani watu hawakuuona mwezi, siku ya pili wakaamka wakiwa wamefunga, kisha zikaja habari kuwa ule mwezi ulionekana. Na hapa ili kosa ambalo sisi tufanya ni kuwa tuna lazima mwezi uwe ushatangazwa baina ya saa 1 sijui mpaka saa 2 sijui mpaka saa 3. Yaweza kuwa zile habari hazikufika kwa kadhi kwa mfano mpaka usiku mwingi, kama ilivyotokea wakati wa kadhi mstaafu yule aliyepita. Kuna siku kulitangazwa Eid, nafikiri kitu kama saa 8 saa 9 usiku, misikitini ikawa watu wapiga takbira. Kuna watu wakakataa wakasema tutafunga hivyo hivyo. Kadhi ametangaza, watu wakasema tutafunga hivyo hivyo. Kwa nini? Mbona mwezi haukuja mapema? Mwezi waweza kuja siku ya pili, wacha ile siku ya kwanza usiku. Waweza kuja siku ya pili mchana na nyinyi mfunga. Ikitokea katika hali kama hii, fa inna an-nasa yuftiruna wa yusalluna al-Eid in kana dhalika qabla az-zawal, watafungua na wataswali Eid ikiwa ni kabla ya zawal, kabla ya dhuhuri kuingia wakati wake.
Na ikiwa ishapita ndio watu wakapata habari, basi watafungua, wataswali siku inayofuata, wataiswali swala ya Eid siku inayofuata. Na haya ni masala muhimu sana kwa Muislamu kuyafahamu. Kwa hiyo hakuna mwezi wa vikapuni. Huku kwetu wakafanya istihza, sema mwezi unaletwa na kikapu, saa 8 za usiku ndio mwezi uonekana. Huwa wana njia zao za kuthibitisha ule mwezi umeonekana au la, sababu hili ni jambo adhimu, ni jambo linalogusa ibada tukufu ya Uislamu, nguzo katika nguzo za Uislamu. Kwa mtu hawezi kukurupuka tu akiambiwa mwezi umeonekana huyo, lazima kuna njia wazifuata kuthibitisha kuwa ni kweli. Na kuna jambo ambalo pia lafanyika si zuri, si zuri. Na mimi nikizungumza hapa nazungumzia hapa kwetu Kenya. Utakuta kuwa ikifika usiku wa 30 ya Shaaban, bimaana tarehe 29, na mtakuja kuyakumbuka haya maneno ninayoyazungumza leo, na kila mwaka nawaambia hivi hivi. Kwa hiyo kwa kipindi kwenye baadhi ya redio, kile kipindi anayekaa pale si kadhi ambaye ni mas'ul katika hili suala la kutizama mwezi hapa kwetu, anayekaa pale ni shekhe fulani wa fitna, kisha apokea simu mwezi umeonekana au la. Na hii kila mwaka yaleta balbala na fitna na fujo katika mujtamaa wetu, na bado lafanyika. Ikifika tu taketi pale kwenye redio, haya tupokea simu. Wewe wajuaje anayekupigia simu nani? Wamuona wewe mtu, wamjua uadilifu wake? Sasa mimi nauona bwana, wasikia unaonekana, ampigie simu. Amekataa kushika simu. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Sasa wakawa Waislamu wamechanganyikiwa, hawaelewi, umeingia umetoka, huko hauko, balbala katika mujtama, watu hawaelewani. Na mimi naona hawa watu ni kutafuta umaarufu ama umashuhuri. Maana umaarufu kujulikana kwa kheri, hawa watafuta umashuhuri. Siku zote za mwaka haonekani mtu, hajulikani afanye chochote, la da'wa wala shay, la ta'lim wala shay, hafundishi umma ilmu wala hafanyi da'wa wala hafanyi chochote. Mtu na shughuli zake za kidunia. Ikifika tu Ramadhani, khalif tu'raf, sasa khalifu ujulikane, alafu kuanze kukashifiwa pale cheo cha kadhi na mengineo yanayofanyika katika sehemu kama ile. Hili jambo pia Waislamu walitanabahi. Usiwe immaa, kila sauti unaoisikia kwenye redio wewe wafuata tu. La, ukisikia watu kama hawa zima redio, usifuatilize, italeta fitna katika mujtama. Wallahu almusta'an. Hizi ni hadithi tatu leo tumesoma, insha Allah taala kesho tutasonga mbele zaidi, tujaribu kusoma hadithi zinazofuata. Naktafi bihadha alqadr, wallahu taala a'lam. Subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.